Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiye jibu letu, wewe ndiyo kila kitu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako, kuliinua jina lako, kuliadhimisha jina lako na kulitukuza. Mungu, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, angalia umma huu wa watoto wako wa kike na wa kiume juu ya mahitaji yao ya kimwili na kiroho, familia zao, ndoa zao, kazi za mikono yao, biashara zao na kila kitu wanachotia mikono yao. Baba, ninaomba mkono wako ulionyooshwa juu sana, unaotenda mambo makuu sana, ukapate kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wako waliokata tamaa, wako watu waliovunjika moyo kwa sababu ya yale wanayoyaona na yale wanayoyapitia. Ziko roho za uharibifu zinazoshambulia maisha yao. Jioni ya leo tunazikamata na kuzitiisha kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uharibifu, upotevu, mauti inayotamkwa ishindwe kwa jina la Yesu. Bali wewe Yesu uliye mtakatifu, unayeponya roho za watu na roho za wanyenyekevu na ziganga, kaonekane majira haya tunapokwenda kufanya maombi maalumu yanayohusu mambo ya maisha yetu ya kila siku. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Amen. Haleluya. Jumapili tuliombea namna ya kurudisha zile nafsi ambazo zimeshikiliwa, zimetumika, zimefungwa magerezani na kadhalika. Na asubuhi nilikuwa nafundisha juu ya zile roho fiche au zile roho za uharibifu ambazo ni siri fiche. Siri fiche ni kitu ambacho hakijulikani, hakionekani, kinaanzaje na hatimaye kinaleta matokeo. Watu wengi tumeingia kwenye matatizo kwa sababu hatujui sababu au sababisho. Hatujui hizo nafsi zinakamatwa wapi, zinafungwa wapi. Leo nataka ni tuzungumzie juu ya maisha yako wewe na ardhi pamoja na mbingu. Ardhi, mtu na mbingu, yaani maisha yako ukiwa wewe katikati, ardhi ikiwa chini, wewe mtu naye juu yake, na pia mbingu zilizo juu yako. Mafanikio yako unayoyatafuta sharti nchi ikubali, ardhi ifanyeje? Ikubali. Tukisoma pale kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 29 hadi 30 inasema, e nchi, e nchi, andika juu ya mtu huyo. Ukienda ule mstari wa 30 anasema ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Soma hapo mwenye Biblia. Nataka sauti, fanya haraka. Yeremia, tunaanza na hiyo, alafu nitakuambia kwa nini leo tuzungumzie habari ya ardhi, mtu na mbingu, au maisha ya mtu na mahusiano yake na hii ardhi ambayo tunakanyaga. Fanya haraka. 22, 29, 30.
Yeremia 22, sura 22 mstari wa 29 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Haleluya. Enchi, enchi, sikia. Andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hatakuwa na watoto wala hatafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatokana na usikivu wa ardhi inaponenewa au inapotamkiwa. Tunaweza tukashughulika na vitu vya kwetu, tukakomboa nafsi, tukaondoa roho za uharibifu, lakini chanzo cha masikio ya kusikia uharibifu wako ukaandikwa ni nchi. Kwa hiyo ardhi ina masikio. Sema ardhi ina masikio. Kwa hiyo hayo masikio yanasikia kilichonenwa. Andika juu ya mtu huyu kwamba hatazaa, hatakuwa na watoto, hatakuja kufanikiwa maisha yake. Kwa hivyo kuna kuzaa na mafanikio ya mwilini. Kwa hivyo tuna kazi kubwa leo ya kufanya. Nimewaambia wafanyabiashara waje, hawaelewi ninachofundisha. Nitaongea, nitaongea mpaka wataelewa. Kwa sababu gani? Kama hatuna maarifa haya ya kutafuta vyanzo. Juma ngapi ile tulifundisha juu ya chanzo cha tatizo lako, kulikabili tatizo lako. Leo tunajifunza zaidi juu ya mahusiano yako wewe na ardhi hii unayokanyaga, unayojenga nyumba, unayofungua duka, unayolima, pata chakula kutoka katika ardhi hii. Unalala juu ya ardhi hii na mbingu iliyoumba ardhi na watu. Ukienda kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 13 nitasoma. Na mkono wangu umeweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, nizitapo usimama pamoja. Haleluya. Na mkono wangu umeweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, niziitapo usimama pamoja. Mbingu na nchi au na dunia, vyote vinapoitwa na Mungu husimama kwa ajili ya matokeo yako, matarajio yako ya maisha unayoyaishi na yale yatakayoendelea kuwepo. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba akazifanya pamoja, akaziachanisha, lakini zinafanya mambo pamoja kukuhusu wewe. Haziachani. Wewe unaona mbingu ilivyo mbali na ardhi ilivyo chini, unadhani kwamba mbingu na nchi viko mbali. Haviachani katika kutumika kwa ajili yako. Sijui kama mnanielewa. Zote zinasikia kila anapoita, zinasimama pamoja, zinamtii. Tumesoma pale kitabu cha Yeremia, tumesoma pia kitabu cha Isaya 48 mstari wa 13. Aziitapo zote husimama pamoja, utii. Kwa nini ardhi itii pamoja na mbingu zikae pamoja? Kwa ajili ya kumjadili mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kwenye ardhi na mbingu kuna mahusiano yako ya mafanikio yako, kuzaa kwako, amani yako, furaha yako, maisha yako yenye mafanikio. Lazima mbingu na ardhi zikae pamoja, zikujadili na zitoe kibali. Hamjaelewa bado?
Mtaelewa bado, baadaye mtaelewa. Palipo na ardhi, kuna mbingu pia. Maana yake hapawezi kuwepo mbingu bila ardhi, bila kuwepo na ardhi, bila kuwepo na mbingu. Ukinena neno juu ya mbingu na juu ya ardhi, husika, kwa sababu zipo sawa kama pande mbili za pamoja za sarafu. Sarafu ni moja, ina pande mbili. Ndivyo ilivyo ardhi na mbingu zinaenda pamoja kwa ajili ya mambo yako. Usipoisemesha mbingu na usipoisemesha ardhi, mambo yako hayatoki. Utaomba sana. Na ndio maana watu wamefika mahali wanaua watu kwa kuwafungisha, wanasema ndipo watakapomuona Mungu au watakapomuona Yesu, ndipo watakapokwenda mbinguni, kwa sababu watu hawana maarifa. Ni lazima tuwe na maarifa ya kiungu kwa ajili ya kusemesha maeneo tunayoishi, maeneo tunayokaa, vitu tunavyovimiliki ambavyo viko juu ya nchi. Jambo la pili, ardhi ina kinywa. Tumeona ardhi ina masikio, imesikia juu ya mtu. Andika habari za mtu huyu kwamba hatazaa wala hatakuwa na mtoto wala hatafanikiwa katika maisha yake. Mbingu inasemeshwa, inatii pamoja na ardhi, vinasimama pamoja kwa ajili yako. Kwa hivyo vinaposikia, vinapotii, maana yake wewe ukisemesha mahali ambako Mungu ameisemesha ikatii pamoja na ardhi, tayari mambo yako yanaanza kutembea. Haleluya. Wachawi na waganga wanatumia sana ardhi, na ndio maana utaona wanatumia nyota, wanatumia mwezi. Vitu vyote vilivyoko angani wao huvitumia kwa ajili ya mafanikio yako. Haleluya. Uweza kukamata nafsi yako hata wakairusha huko. Utembea na nyota yako, utembea na kibali chako, kwa sababu wanajua kusemesha vitu vilivyoko angani, mbinguni, ardhini. Na ndio maana unaona wanazika vitu, wanapanda vitu, wanasemesha ardhi. Pale inaposemeshwa lazima ikuletee madhara. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 na 12 tunaona baada ya Kaini kumuua nduguye Abili, Mungu ana kitu anakitamka. Ardhi ina uwezo wa kumeza uhai wako au kutapika. Ina uwezo wa kufungua kinywa chake na kuhifadhi mambo yako mazuri au mabaya. Kwa hiyo tunamuona Abili amemuua ndugu yake, ardhi imefungua kinywa, imemeza uhai wa nduguye. Na ardhi inalaaniwa kwa sababu hakulaaniwa Kaini, ililaaniwa ardhi. Ukisoma ule mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao juu yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani, au asiyekuwa na kikao. Haleluya. Angalia, Mungu anaisemesha ardhi iliyokunywa damu. Kwa hiyo ardhi ina masikio, ardhi ina kinywa, mbingu zina masikio, mbingu zina kinywa. Mafanikio yako yanategemea vitu hivi, mbingu na ardhi. Ndipo tutakapokuja kuombea roho za uharibifu ambazo zinakula maisha yako. Lazima ujue source au chanzo cha uharibifu unaanzia wapi. Amen. Na tunaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 19, ardhi ina macho, inaona. Nilitaka asome lakini kwa sababu ya muda ngoja nitasoma hapa haraka haraka. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yangu hivi leo kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kwa hiyo ardhi inashuhudia, inaona, na ndio maana Mungu anazishuhudiza mbingu na nchi ziweze kuandika, kuona kila ambacho Mungu anakisema kwa ajili ya mtu. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha maamuzi ya mtu au uchaguzi wako ndio utakaoleta matokeo ya mafanikio, au utakaoleta baraka, au utakaoleta uzima juu ya maisha yako. Jinsi ya kuona, jinsi ya kutafakari na kuamua na kufanya uchaguzi. Unaweza ukaamua kuchagua laana na mauti, au unaweza ukachagua baraka na uzima ili upate kuwa hai. Unaweza ukachagua mafanikio, maana yake mafanikio ni kusikia kile ambacho Mungu amesema. Kama ukiamua kuziba masikio, ni kweli niliimba wimbo wa ziba masikio. Ule wimbo haukuwa na maana uzibe masikio usisikilize cha Mungu. Uzibe masikio usisikie maneno ya watu kama alivyoimba Huruma hapa. Sawa sawa. Sikia kile Mungu anasema na anaisemesha nchi. Leo, sema leo tunaenda kukomboa uhai wetu na kaburi. Vitu vyako vilivyozikwa, jina lako lililozikwa, maisha yako yaliyofukiwa, tutakurudisha tu. By fire, by force, lazima turudishe. Yaani safari hii nimeamua kufanya kazi kwa kumaanisha, na sitanii. Utashangaa mambo yako yanaanza kunyooka hivi, yananyoroka hivi. Ardhi ni kitabu kinachoweza kuandika mambo yako, kama nilivyosoma pale kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 29. Kwa hiyo ardhi hii kuna maandishi yanaandikwa. Na ndio maana sisi tukiwaombea watu wabaya tunaombea majina yao yaandikwe kwenye mchanga. Ni ardhi hii. Na mtu akitaka kukupoteza anaandika jina lako kwenye mchanga alafu anafuta hivi. Akifuta amemaliza. Anza kuona unaweweseka. Mambo yako yanaharibika. Wachawi wanajua, wakitaka kukuharibu wanakuharibia tu hapa hapa, wala hawaendi mbali. Wewe unafikiri mtu alienda porini? Hapa hapa tu. Kwa hivyo ardhi ni kitabu cha kuandika mambo ya watu, kwamba mtu huyu hatafanikiwa, mtu huyu hatazaa watoto. Ukiangalia watu ambao hawajazaa mpaka leo, maana yake kuna maandiko yameandikwa. Leo tutafuta hayo maandiko uzae. Maana sisi tumepewa mamlaka ya kuhakikisha lolote lililofungwa duniani linafunguliwa wapi? Sasa unakuta wachungaji wanaofungisha watu mpaka wanakufa. Wangapi wameona picha ya wale watu wa Kenya? Wamekonda wazee. Hii. Eti mchungaji anawaambia wafunge mpaka wafe wamuone Mungu. Ni kweli huwezi kufa, huwezi kumuona Mungu mpaka ufe. Kwa hiyo hao walikuwa wanajiharakisha waende mbinguni. Na hawajaenda mbinguni, wameenda jehanamu. Enchi, enchi, ilisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote za maisha yake. Wangapi hapa hawajawahi kufanikiwa? Hawana hata chapa, hawana pesa. Si mmo humu. Wangapi wenye shilingi 100,000 hapa? Nyoshe mkono. Mwenye 100,000, huyo mmoja, simama. Wenye 100,000, 100,000. Simama wenye hela, simama. Kuanzia 100,000 moja, haya msimame. Sizitaki, kuna kitu nataka niseme. Simama mwenye 100,000 moja. Yaani kanisa, hebu ngoja nihesabu. Simama mwenye 100,000 moja. Sikwambii unayo mfukoni wala siitaki wala sijakwambia unipe. Kuna kitu nakitafuta hapa.
Laki moja moja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12. Kuna hao wana 960,000. Wenye laki mbili mbili, kaa. Wenye laki mbili mbili nyumbani. Wenye laki mbili mbili, yani anasema nazo. Wewe najua una zaidi ya laki mbili. Wewe unazo zaidi ya laki mbili. Nitataja kiwango chako, wewe bado. Kiwango chako ni zaidi ya laki mbili wewe. Ni hicho hicho. Ni zaidi ya hicho. Laki ngapi? Sema sasa tutaje na wenye viwango waje. Ana 1,800,000. Wewe una laki mbili. 1,000,000. Wenye milioni milioni wasimame. Simama sasa, mnakaa vipi? Simama bana, kuna kitu nataka kufundisha. Katonda na milioni 20. Wewe una milioni ngapi Katonda? 5. Haya, simama wenye milioni kuanzia 1,000,000 na kwenda mbele wasimame. Ezekiel hata milioni una. Wewe si unazo zaidi ya milioni 10. Vipi? Haleluya. Unaona 960,000 zaidi ya 1,000,000 na kwenda mbele wako 1 2 3 4 5. Wewe mwenye mtoto, wewe pesa unazo nyingi. 5. Wewe mwenye mtoto, wewe unazo ngapi? Haleluya. Angalia hapa tuna zaidi ya milioni kama 10 na. Haleluya. Tukae. Wenye 50,000. Wenye 50 50 tu. Yaani mimi nina akiba ya milioni ya 50,000. 10,000. Wapendwa, msicheke. Kuna kitu mimi nakitafuta hapa. Kuna tatizo kubwa sana. Hata mimi hapa ninayekufundisha sina. Kuna nini? Kuna tatizo. Tunafanyaje ili kutoka katika hali hii inayosema kwamba hatutafanikiwa? Tumezungumza habari ya wafanyabiashara kufanikiwa, lakini tunaendelea kuomba na adui anazidi kukandamiza kwa sababu tusijue, tusielewe wapi mahali palipoficha siri. Biblia inasema, juzi nilipokuwa nafundisha, inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, bali yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, ili tupate kuyajua. Ukiyajua utafanikiwa. Watu wengi hawajui kila ambacho Mungu amekifunua kwa ajili yao. Shida ni namna ya kufunuliwa, kujua, kuona. Na ndio maana unaona ardhi ina masikio, ina kinywa, ina macho. Wewe una masikio na macho na kinywa, lakini hutumii hivyo vitu ambavyo Mungu amekupa. Unabaki hapo kunung'unika. Ukiona mweme za kufungisha unaenda kwa wafungaji pale kivulini, unaenda kufunga na konda. Ukiwa vidonda vya tumbo na hela, utaambiwa toa mchango wa kumchangia mchungaji apate hela ya chakula. Haleluya. Mungu atusaidie. Tunatoka tutoki. Ardhi inaposikia neno kutoka kwa mtu yeyote, awe mchawi, awe aliyeokoka, au Mungu aliyeumba mbingu na nchi, inatekeleza. Kwa sababu yenyewe ina masikio, inasikia chochote. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza inasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Huyo Mungu anasema, sikilizeni enyi mbingu na nchi pia isikie maneno ya kinywa chake, itekeleze. Inatekeleza maagizo gani? Inasikia maneno yapi? Inategemea ardhi ile inanenewa maneno gani ili iweze kutekeleza kwa ajili yako. Na leo ardhi itaachia. Ardhi itaachia, tutaiambia iachie.
Mahali unakoweka biashara, kuna mtu mmoja sijui leo yupo, kama mama fulani nilikaambia kaje saa 10. Kalinunua kiwanja hapo Hongwa Mlimani. Kanaishi na nyoka tu. Ni nyoka kwa kwenda mbele. Na anachofanya afanikiwe. Kila anachofanya. Sijui kako wapi. Nimekaambia kaje. Kenya kananiletea sadaka kule ofisini. Nikakaambia njoo saa 10. Njoo tuseme na ardhi yako. Anatamani aiuze nyumba, lakini hakuna mnunuzi wala hata dalali hajawahi kupeleka mtu. Ardhi imefungwa. Imemgomea kupata pesa, na ni mfundi wa kutengeneza sabuni, fundi wa kufanya chochote, hatoki, miguu imejaa machacha. Ardhi ikikunyamazia, hii bebeshi, mtaji wako wote unaenda, kile utakachofanya kitaenda. Angalia wafanya biashara, lazima wazike kitu kwenye ardhi. Hamjaelewa nyie? Ni lazima wazike. Hapana mafanikio pasipotolewa uhai wa kitu. Na ndio maana sisi tunafundisha kutoa sadaka, kujiambatanisha na madhabahu, ili ardhi kama imenenewa, ile sadaka yako inavunja mambo waliyoyazindika. Wafanyabiashara wote wakubwa unaowaona, nyumba walizojenga, mahali wanakofanya biashara na mahali wanakoishi, lazima wafanye vitu vyenye uhai, wavizike kwenye ardhi ili ilete matokeo ya kile walichotarajia. Sisi tunakalia kusema Bwana ajua. Ukiambiwa fanya hivi unafanya, hata uoji, uulizi. Leo nilikuwa nazungumza mtu mmoja alikuwa anaitwa Albert Einstein. Aliulizwa na watu, akili ni nini? Akamwambia hivi, akili ni kile kinachobaki baada ya kutoa vile ulivyofundishwa. Kwa mfano hao wanasoma chuo. Hata mimi nimesoma chuo. Niliondoa vya chuoni nikabaki na akili yangu. Sikubaki na mambo ya darasani. Kwa hiyo hata hao watakaposoma wasiendelee kubaki na masomo ya darasani, lazima akili ifanye. Hata wewe mambo ya darasani unayatoa, unachobaki nacho ni akili yako. Sasa ndio maana Mungu anaponifunulia jambo, dakika hiyo hiyo akili yangu lazima ikubaliane na hicho nilichokiona, nilichokisikia. Kama unaendeshwa na Biblia peke yake, ndio utaanza kuua watu. Kwani wanaoua watu si wanatoka kwenye Biblia na wanatumia Biblia? Wanaotapeli watu, wanaouza mafuta, wanaouza mchanga na kokoto, si wanasoma Biblia hii? Lakini mbona wanawaua? Hapo wanakuambia ni mambo ya imani. Hapa wapi? Na mafanikio yanategemea kile kilichobaki huku, sio kile ulichojifunza. Nimewambia hivi, hata mimi hapa unatakiwa uoji, sio kila nitakachokuambia ufanye. Sasa ukioji kwa sababu ya ujinga wako na kukataa kile kinachonenwa, hiyo ni juu yako, lakini lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu, maanake na akili yako inafanya kazi. Kwa hiyo mafanikio yako yanategemea ardhi imesemewa nini. Angalia mahali unakofanya biashara. Mimi nilifungua duka la viatu pale kiwandani. Ni eneo la mtu alikuwa daktari hapa, akafariki akaacha vitu vingi sana. Lakini nilishangaa. Tumetengeneza vizuri, mafundi wapo, lakini biashara haiendi. Haiendi kabisa. Vijana nawaambia mnaomba, wasema tunaomba. Kwa sababu ardhi haijakubali hiyo kazi inayokwenda kufanya. Wanauza pombe, wanauza. Wanauza ugali na mchicha na maharage na chai wanauza. Wewe unapeleka viatu. Na watu wanakuja wanaviangalia, viatu vizuri.
Hakuna mtu anaviangalia, hakuna mtu anavinunua. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia watu na maeneo wanayoishi. Wewe mahali unakoishi inategemea ardhi ile imenenewa nini. Unaweza ukakaa mahali usizae watoto kabisa, kwa sababu ardhi imesema, imeshaandikiwa kwamba hutazaa na wala hutafanikiwa, mpaka atokee mtu wa kutangaza, kutangua yale maneno yaliyonenewa ardhi ile. Biashara inagoma, na ndio maana unaambiwa hama. Yesu amesema wakiwafukuza mji huu hamtaimaliza miji yote ya Israeli. Kwa hivyo mahali panapokukataa pasemeshe. Mahali ambako biashara yako inagoma isemeshe, mpaka ikubali, mpaka watu wakubali, kwa sababu ardhi imefanyaje? Nakubali. Tuliwahi kukaa nyumba, nilisema juzi ile nyumba ilikuwa imezindikwa, kila pembe ya nyumba ilikuwa na ilizi, na ilizi hiyo ilikuwa na maana fulani kwa ajili yake yule mtu. Mpaka alipokuja kuyabomoa yale mailizi na kuyachoma, sisi tukafunguliwa. Tukaenda kukaa kwenye nyumba nzuri, tukapata uwanja mahali hapo, tukajenga nyumba. Maisha yakaanza kunyooka. Lakini tulikaa pale karibu miezi 6 tunakula mboga za majani. Tukila dagaa siku hiyo namwambia mama, yani leo Mungu ametuona. Binti yetu wa kazi alikuwa ni mtaalamu wa kupika chapati, alikuwa Mzaramo. Sitamsahau yule binti, alikuwa mpole sana. Anatengeneza chapati 100 kwa muda mfupi tu. Sha, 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 sha. Anazipeleka zinarudi hivyo hivyo. Wenzetu wanauza pale, anazirudisha. Tamwambia, vipi? Mtazinywea chai hizo zingine mtagawia watu. Mtaji unakata. Wenzetu wanauza. Tena michapati imekaa hivi fyongo fyongo. Maandazi yamekaa hivi, hayana hata sura, yanauzwa. Wewe ya kwako hayauzi. Ardhi imekukataa. Ni lazima tufanye kitu. Ni lazima tuseme kitu hapa. Na kule unakokaa. Sisi Dar es Salaam mnayoiona ile Dar es Salaam wengine hawaijui. Wangapi waliwahi kufika Dar es Salaam? Ya mwaka gani? Sema ya mwaka gani? 2002 huko. Ah, nyie hamuijui da. Da ya miaka ya 80. Huwezi kuamini kile kinachoonekana sasa hivi. Da ilikuwa na marundo ya takataka barabarani, kila mahali pananuka uvundo. Barabara zimejaa mashimo. Yaani ukija kutoka hapa kwenda Kagongwa ni mazaa hayo. Huko kwenye mashimo, madimbu ya maji, vumbi, matakataka, pananuka. Nguzo za umeme zimekaa hivi hazina umeme. Mabomba yako chini hayana maji. Lakini tulitokea wana mapinduzi tukafanya kazi kwenye mji ule. Mwaka 95 ndio tulipata mafunuo ya kuombea ule mji ujengwe upya. Tulikuwa tunaenda tunashika nguzo za umeme tunatamka. Tunashika yale marundo ya takataka, tunashika mashimo, tunasema na ardhi iliyoshika mabomba ambayo maji hayapiti. Mbona maji yalikuja? Mbona nguzo za umeme zilijengwa? Mbona barabara zilijengwa? Kwa sababu ya mtu mmoja aliyeweza kutambua nini kilichoficha mafanikio ya watu. Lazima na wewe uanze kutambua nini kilichoficha maisha yako. Ardhi hii inaweza ikakugomea, vitu vingi vikagoma. Kuna watu wanaenda kuchimba dhahabu hapo, wengine wanavuna dhahabu mpaka leo wanatajirika. Wenzako wako pale hawaoni dhahabu, wanasema imepotea, wanaleta waganga wanawaibia. Watu wa Mwime hapo wako pale Mwime, kila siku wako pale, wanachimba dhahabu hawaioni, kwa sababu kuna masharti yake ya kuchimba dhahabu hiyo. Mwenye nchi hajakubali kupewa kuwapa dhahabu hiyo ili na wao wapate utajiri.
Wale ambao wanakubaliana na masharti yao ndio wanaovuna dhahabu, hata almasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kilimo, mimi nimelima maeneo mengi tu hapa Kahama. Wewe jaribu uone. Kila jambo linategemea kukubalika kwako kwenye ardhi hiyo au nchi. Kama hujakubaliwa, mwana wa Mungu, utapoteza muda, utalima vitakataa, utafanya biashara vitagoma, kila kitu kinagoma. Nimekwambia ndio maana wenzetu wanatoa sadaka za damu. Wanamwaga damu, inakunywa damu, inasemeshwa kwamba tumetoa sisi hongo. Wanaionga ardhi ili walete majibu. Mafanikio yako yanategemea ardhi imetamkiwa nini. Na leo lazima utamkie ardhi yako mahali ulikoweka biashara yako, ulikojenga nyumba pia. Wakristo wanapohamia maeneo fulani, wanaenda kupata taabu kwenye maeneo hayo, kwa sababu ukienda kuishi eneo ambalo halijakukubali, unaishi kienyeji, ni lazima umuulize Mungu juu ya ardhi ile uliyohamia imebeba nini. Ardhi nyingi zimebeba maagano, maagano ambayo wewe mwanadamu mpaka uyavunje na ujue mahali gani au mahali pale panawekwa kitu gani au kuna nena nini au kumeandikwa nini kwa mtu yeyote atakaye kwenda kufanya biashara mahali hapo. Ndio maana inasema, e nchi, e nchi, andika habari za mtu huyu kwamba hatakuwa na watoto, hatafanikiwa katika maisha yake. Wewe unaenda kukaa kwenye nchi iliyoandikiwa hivyo. Kwa hivyo ni muhimu sana kumuuliza Mungu kabla hujanunua kiwanja, kabla hujafanya biashara. Utaniambia wewe, mbona ulienda pale? Nilienda kuweka kwa sababu nilikosa mahali pengine pa kuzalishia au pa kufanyia kazi, na nikapata kibali, lakini ardhi iligoma, ilinigomea. Unalipia kodi ya 200,000, alafu kipato cha mwezi ni 200,000 hiyo, maana yake unamfanyia mwenye pango, mwenye jengo. Na wenye majengo wana akili nyingi, wana vitu wanavitengeneza kuhakikisha wanakula mtaji wako. Wewe unakuwa mzalishaji wa mtaji, wewe unakuwa ni mtu wa kumchumia yeye aendelee kuishi. Na ndio maana wanakuwa wakali sana watu ambao wanafanya maagano na maeneo unayofanya biashara. Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kuwa makini sana tunapoweka biashara, viwanda, kulima au kupangisha. Lazima usemeshe ardhi ile na umuulize Mungu juu ya matokeo ya kile utakachokwenda kukutana nacho. Kuna ardhi zimeandika habari za maisha yako, habari mbaya, habari chafu zilizonenewa kwa kila atakayekuja kuikalia ardhi hiyo. Ni lazima upate mateso. Kuna watu wengine wakikaa kwenye eneo fulani wanaugua. Hebu nitafutie kitambaa dukani kule, mama mwenyekiti. Tafuta. Haleluya. Kwa hivyo watu wanapata mateso kwa sababu ardhi ina maneno machafu, inatamka mambo mabaya. Angalia, watu wote wanaenda sokoni wanafanya biashara, lakini kuna mtu akiingiza mtaji wake wote unafia hapo hapo. Mtaji unafia hapo. Kwa nini? Kuna maneno machafu yameandikwa. Leo maneno machafu yaliyoandikwa kinyume chako lazima yatenguliwe, yatanguliwe.
Yabatilishwe. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, nikasema watu wengine hata kupata watoto wa kike au wa kiume wanafikiri ni kulala tu na wake zao. Kuna namna ya ulalaji na kugeuza geuza kitanda kile, unatafuta frequency. Hamjui kuna namna ya kupata masafa. Redio hiyo si unaona tunayoitumia ile, zile antena zimeelekezwa Mwanza. Mwanza wanatupata vizuri na maeneo yote ya kule, lakini walioko huku nyuma wanatupata kwa shida. Frequency sio rahisi mpaka zizunguke zikufikie. Kuna wakati mwingine kitanda lazima ukigeuze. Geuza kitanda, geuza ulalaji, geuza. Mtasema sasa huyu baba. Kuna mtu mmoja leo kanitumia message. So unajua baba unatamkaka maneno mazito. Sasa unataka niyatamkie wapi? Sinawaambia wanangu ili wafanikiwe. Ukiwa na simu haina mtandao, si unageuka geuka mahali ambako mtandao unakamata. Hata kutafuta masafa uone kama utapata. Utakalia oh hakuna mtandao. Upo ila lazima utafute frequency. Hata biashara ina frequency zake. Mafanikio pia yana frequency zake. Kuna mahali ukikaa mambo yananyooka hivi, ukikaa pembeni hivi unaanza kuangalia usema siku hizi siuzi, uuzi masafa. Tafuta nini? Masafa. Ndio maana ardhi inasemeshwa, mbingu inasikia. Mbingu inasikia, ardhi inasikia. Masafa. Na anayeambiwa ni mtu. Na ardhi inasemeshwa na mbingu inasemeshwa kwa ajili ya mtu. Na hapa mimi nakutafuta wewe mtu ili ukae kwenye direction ili masafa ya kupate fanikiwe. Haleluya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Na ni lazima utafute sana kufahamu siri iliyopo kwenye ardhi utakayoilima, utakayohamia, utakayoenda kuanza maisha juu yake, utakayoenda kufanya biashara, siri. Alafu nikimaliza kutumia nitampa mtu kitambaa hiki, mtu mmoja. Haleluya. Nimeshaona mkono mmoja, nitakupa wewe uliyenyosha. Haleluya. Sikiliza. Unapohamia eneo fulani, ni lazima ujue siri ya eneo hilo. Mshirikishe Mungu kwa maombi ya kufunuliwa juu ya kile kilichoko hapo au kilichoandikwa. Amen. Unaenda kulima, omba. Mimi nimepata mashamba mengi hapa, nilikuwa nalima. Ninabidi nizunguke nianze kusema na ile ardhi kabla sijamwaga mbegu. Angalau nirudishe mtaji nilioweka. Kama nisipoisemesha nitakula hola. Kula hola maana yake nini kwa Kisukuma? Hola bule, bila bila. Wakati ule nimelima mwaka jana, ilikuwa nimekwenda wanaendelea kupanda. Tuta lilibomoka nikavunjika mguu. Nikajua wenye nchi hawataki nilime. Sio kwamba lilibomoka kwa sababu ya uzembe au lilikuwa bovu. Wamenitafuta nisilime, sasa wamesema tuvunje mguu. Alafu na mimi nilivyo hatari, nikavunjika mguu na gari nikaendesha, na nikaja kuhubiri Jumapili yake hapa. Na watu wanashangaa na chechemea, wanasema mguu tu, mfupa umepasuka hivi. Pap. Sikufungwa bandage, sikufungwa nani wala chochote, mpaka nikapona. Mpaka wakashangaa. Mwaka huu wakaniita, unalima mwaka huu? Nikasema silimi. Nimeshtuka.
Ni lazima ujue, hiyo ilikuwa ni taarifa. Ningejipeleka mwaka huu, ningepoteza kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue siri ya maeneo unayokwenda kulima, maeneo unayokwenda kupanda, maeneo unayokwenda kuweka biashara, maeneo unayokwenda kuishi. Ni magonjwa, yaambie magonjwa yatiishwe chini, yazame chini, yasifunuke. Vitu vyema, haki na wokovu ukuzaliwe, ukuzalie. Yaani ardhi ikuzalie haki na wokovu. Upate haki katika maisha yako utakapokwenda. Biashara, kazi, huduma, maisha, watoto, uzao na kadhalika, na kujenga na kupanda na kuvuna, vyote kuzalie. Sema amen. Muombe hivyo hivyo, tutaomba wote pamoja. Ninyi msimame hapo hapo, baadaye nitakuja kuwawekea mkono. Amen. Baba uliye mwema na mwaminifu, umesema umetupa mamlaka ya kuisemesha ardhi. Ndio maana neno linasema, e nchi, e nchi, andika habari za mtu huyu, kwamba hatazaa watoto wala hatafanikiwa. Sisi tunasema ardhi hii iliyoandikwa maneno mabaya, iliyotamkiwa maneno mabaya juu ya mtu huyu aliyeko kwenye ukumbi huu, tunayatangua na kuyafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoambatana na tamko juu ya ardhi leo tunatangua na kubatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi ya kilimo, ardhi ya kufugia, ardhi ya kujenga, ardhi ya kupanda, ardhi ya kufanyia biashara, ardhi ya kuweka kiwanda, ardhi ya kulima bustani, ardhi ya maji, ardhi ya mavuno, kwa jina la Yesu Kristo tunaisemesha. Ardhi haitakaa kimya mpaka ikubali, kwa sababu imesemeshwa. Ina masikio iseme, isikie, kwa sababu ina kinywa na ni mlango wa mafanikio yako. Ardhi ndiko kuliko na madhabahu nyingi wanazotumia wachawi. Wachawi wote waliologa ardhi hii ya Kahama ambako watu wako wanaishi, au Mwanza, au Mara, au Kagera, au Kigoma, au Tabora, au Singida, au Dodoma, au Iringa, au Mbeya, au Songwe, au Ruvuma, au Mtwara, au Lindi, au Dar es Salaam, au Pwani, au Morogoro, au Tanga, Arusha, Moshi na kadhalika. Kila mahali ambako mapando yoyote ya adui yalipandwa kwenye ardhi hii yakisemwa juu yako, na waliisemesha maneno mabaya. Leo maneno mabaya tunayafuta kwa jina la Yesu. Maneno machafu yaliyopandwa, yaliyonenewa, yaliyosikiwa tunayafuta kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunakataa maneno yoyote mabaya machafu yaliyonenwa kwa ajili ya ardhi yako. Inafisha, inazika watoto, inafisha mali, inafisha biashara, inazika mapato, inazika uchumi, inazika chakula, inazika mifugo, inazika watoto, inazika wake, inazika waume. Leo ardhi hiyo itatapika. Jioni ya leo lazima itapike. Ardhi lazima itapike vitu vyako vilivyofichwa, vilivyozikwa. Iachie biashara, iachie uchumi, iachie watoto, iachie uzao, iachie kazi, iachie mapato, iachie mavuno, iachie mafanikio, iachie mafanikio kwa ajili yako. Tunaisemesha ardhi, isemesha ardhi yako, iachie vitu vyako, iachie ilivyovizika, itapike watu wako, itapike wake zako, itapike waume zako, itapike watoto wako, itapike biashara yako, itapike fedha yako, mahali popote ilikozikwa na maneno walioyazika. Walikuzika kama mdori, wakaisemesha hiyo midoli. Jioni ya leo tunaiambia midoli hiyo igeuke kuwa watu waliozikwa kwa jina la Yesu. Waliokukataa ukawazika kama midoli, leo tunawatamkia wapate kuwa hai. Ardhi imezika akili nyingi za watu. Ardhi imezika uchumi mwingi wa watu. Ardhi imezika utajiri mwingi wa watu. Ardhi imezika rasilimali nyingi za watu.
Ardhi iachie afya yako. Ardhi iachie watoto wako. Ardhi iachie mume wako. Ardhi iachie biashara yako. Ardhi iachie mke wako. Nasemesha na ardhi ya watu hao wanakoikaa. Mahali iliko kukataa na isemesha lazima ikubali. Dondokeni enyi mawingu, mbingu imwage haki pamoja na wokovu vimee pamoja, na haki izaliwe, watu wapate mafanikio katika nchi hii. Anga likafunguke, mbingu zikafunguke, na ardhi ikapate kuachilia vitu vyao vilivyozikwa. Baba, ninakusihi watoto wako wafanikiwe, watoto wako wafunguliwe, watoto wako wapate mapato mazuri, watoto wako wafanye biashara wafanikiwe. Biashara watakazotia mikono yao lazima zizae mafanikio na baraka na faida. Kazi yoyote watakayotia mikono yao lazima izae na maongezeko yaongezeke. Watoto watakaozaliwa katika vitanda hivyo kwenye ardhi hiyo wakuwe wakiwa na akili njema. Ardhi iliyokukataa usizae na imesemeshwa kwamba utazaa watoto, leo naiambia ikuruhusu uzae watoto. Kitanda unacholalia juu ya ardhi hiyo kitoe watoto wa kike na wa kiume. Biashara uliyoipanda mahali pale kwenye mtaa huo lazima ifunguke kwa jina la Yesu, iachiliwe. Sokoni, mahali palipo na uchawi na mazindiko, mahali walikozika mambuzi, makondoo, leo tunatangua na kubatilisha uchawi walioufanya, wakasemesha ardhi isikuzalie mapato. Leo ardhi yako inaenda kutoa mapato. Amen.